Hello mtazamaji popote ulipo, na kukaribisha sana kwenye Washington Bureau kutoka hapa Washington DC. Jina langu Harrison Kamau. Wiki hii kwenye Washington Bureau tunaangazia mlipuko wa volcano kwenye kisiwa cha Hawaii nchini Marekani ambacho kimetokea kwa mara ya kwanza kwa miaka 38 na kuvutia watazamaji wengi na kurejesha kumbukumbu ambazo si nzuri miongoni mwa baadhi ya wakazi wa Hawaii ambao wamepitia vipindi vibaya vya volcano katika siku zilizopita. Lava yenye viwango vya joto ya hali ya juu kupindukia kwa siku kadhaa sasa imekuwa ikitiririka kutoka kwenye mlima wa Mauna Loa na kupelekea baadhi ya barabara muhimu kufungwa kwenye kisiwa hicho. Picha za video tofauti zimekuwa zikirushwa kwenye mitandao ya kijamii na vyombo vya habari, baadhi zikionyesha lava nyekundu ikiruka hadi mita 200 angani kabla ya kuanza kutiririka kama mto kuelekea kwenye sehemu za chini ya mlima huo. Mwenzangu Miri Mgawe anatuarifu zaidi.
Aloha e nā kūpuna, aloha e nā mākua.
Wallet Kalao Kahaku Akima Akau, mzao wa Hawaii kutoka eneo la Big Island, anasema kwamba hii ilikuwa ni mara yake ya tatu katika maisha yake ambapo anashuhudia kulipuka kwa volkano ya Mauna Loa. Anasema kwamba wazao wa Hawaii kwa kawaida hutumia nyimbo na dansi kusimulia hadithi au matukio muhimu katika historia yao. Tukio hili litakuwa mojawapo.
For me, this is an epic time for our people.
Kwangu mimi huu ni wakati muhimu sana kwa watu wetu kuona Poliahu hapa nyumbani Mauna Kea pamoja na Tutupale hapa Mauna Loa kutokana na yale tuliyoshuhudia siku kadhaa zilizopita.
To have Poliahu at home on Mauna Kea and to have Tutu Pele here on Mauna Loa, and for all the elements that we have been experiencing over the last few days, this is an epic time for us.
Huu ni wakati muhimu sana kwa historia yetu na kwa watoto wetu kuja na kujionea kwa macho historia yetu ikifanyika.
This is the time for our kupuna, for our people.
Ken Horn, mwanasayansi anayesimamia kituo cha uangalizi cha volkano cha Hawaii, alisema mwanzoni mwa wiki kwamba lava ilikuwa inatiririka sio kwa kasi chini ya maili 1 kwa saa kutoka katika mlima, ingawa kasi kamili haijathibitishwa. Ameongeza kwamba lava hiyo inashuka chini kiasi cha kilomita 10 kutoka upande wa barabara ya Sado inayounganisha upande wa mashariki na magharibi mwa kisiwa hicho. Lava hiyo inakisiwa kupungua kasi ifikapo kwenye sehemu tambarare takriban kilomita 6.4 kutoka kwenye barabara.
Instead of writing
Kinyume na kuandika jarida, kuandika habari na nyimbo, kwa wakati huu kuna njia yetu ya kusimulia matukio. Hula ni mbinu yetu kueleza ishara za miili yetu kwa kutumia mikono. Njia nyingine tunayotumia kujieleza ni kupitia miguu yetu.
Maelfu ya watu walikusanyika karibu na barabara ya Sado Jumanne usiku ili kujionea volkano ya Mauna Loa ambayo ni kubwa zaidi ulimwenguni. Polisi walikuwa na wakati mgumu kudhibiti wakazi wengi pamoja na watalii waliokusanyika kwenye barabara kuu. Michelle na Gordon Brown ni wakazi kutoka Lomis, California. Wanasema kwamba walichoshuhudia ni mtazamo usio wa kawaida.
What was really exciting was when we got here 5 weeks ago.
Kilichochangamsha zaidi ni kwamba tulipofika hapa wiki 5 zilizopita, kulikuwa na mengi yaliyokuwa yakiendelea, ikiwemo matetemeko kadhaa ya ardhi, na wakazi walikuwa wanasema kuwa kuna harakati nyingi zinazoendelea. Volkano haijalipuka kwa miaka mingi sana. Sisi tulikuwa tunawaza na kufikiria itakuwa vizuri tukiwa hapa kushuhudia na kuwa miongoni mwa walioshuhudia. Japo tupo karibu kuondoka hapa, tungetamani kukaribia zaidi ili kujionea.
Harufu ya gesi kutokana na volkano pamoja na salfa zilijaa hewani na kusababisha ukungu karibu na barabara ya Sado ambako watu walishuhudia lava ikitiririka kama mto wa moto kutoka mlimani. Wingu lilipodondoka na jua kuangaza, gesi pamoja na majivu vilionekana kutoka kwenye mdomo wa volkano hiyo. Gavana wa jimbo hilo David Ige alitoa tahadhari ya dharura wakati wanasayansi Horn akisema kwamba lava ilivuka kwenye eneo la kuangukia volkano la Mauna Loa na kupelekea kukatizwa kwa huduma za umeme. Amesema kwamba huenda lava hiyo ikafika kwenye makao makuu ya kaunti hiyo, japo huenda ikachukua siku kadhaa au hata zaidi ya wiki moja. Volkano hiyo imevutia watalii kwenye bustani ya kitaifa ya Hawaii ambayo hufunguliwa saa 24. Kulingana na msemaji wa bustani hiyo Jessica Ferrankens, volkano hiyo ni ya kuvutia sana, hasa unapotazama nyakati za asubuhi au usiku. Maeneo mawili yanayovutia zaidi na ambayo matukio ya volkano yanaendelea kushuhudiwa ni Kilauea na Mauna Loa. Kwa hakika ni suala la kihistoria kuweza kushuhudiwa moja kwa moja lava ikiruka kutoka kwenye milima ya volkano katika maisha yako.
Basi hapo ndipo tunafika mwisho wa Zulia Jekundu kutoka hapa Washington Bureau. Asanti sana Mary Mgawe kwa simulizi hilo. Jina langu Harrison Kamau. Hadi wakati mwingine basi, kwa heri ya kuonana.